HAS_BILLION kwa kutumia ukurasa wa mtandao wa Instagram wa mrembo HamisaMobetto ameshare na sisi ni kwa namna gani ambavyo sasa hivi anakula raha, wanasema anakula bata Tanzania visiwani, nazungumzia Zanzibar, kwa kutumia moja kati ya maboti ama mayachi ya kisasa ambayo yamekuwa yakitumika mara nyingi kwa ajili ya safari za kitalii, lakini pia kwa ajili ya luxurious things. Kwa wale ambao wamekuwa ni watumiaji wazuri wa boti ama watu ambao wamekuwa wakisafiri nje ya mipaka Tanzania, ama ambao pia wamekuwa cruise around Indian Ocean zaidi, wamekuwa ni sehemu ya watu ambao wana uwezo mzuri wa kuweza kutambua namna gani ambavyo matumizi ya yacht kwa wale ambao wamekuwa mara nyingi wakipata nafasi za kwenda kubarizi, I mean za kwenda pia holidays kwa Tanzania, lakini pia sana sana nje ya mipaka ya Tanzania, inakuwa ni rahisi sana kuweza kuelezea haya. Miongoni mwa mambo makubwa ambayo ameshtua zaidi wana HAS_BILLION ni kulingana na baadhi ya picha na post ambazo HamisaMobetto amekuwa akiziweka kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini pia kulingana na namna ambavyo ye mwenyewe amekuwa akishare na sisi namna ambavyo kumbukizi alizoziweka Zanzibar zimeendelea kuwa sehemu mojawapo ya vitu ambavyo vinampatia faraja. HamisaMobetto, kama nakumbuka, siku mbili hivi zilizopita aliweza kushare na sisi yachi ambayo aliweza kuitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata mapumziko yaliyotulia zaidi kutokea Zanzibar, lakini pia aliweza kushare na sisi baadhi ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanajiuliza, like tayari the big boss RickRoss ameshakaa pale, na ni moja kati ya vitu ambavyo for this time around vimekuwa vikitawala sana mitandao ya kijamii. RickRoss pia hajabaki nyuma, amekuwa ni sehemu ya watu ambao amekuwa akienda kwenye akaunti ya HamisaMobetto, tunaona anaachia mara nyingi emoji za diamond, emoji za kung'aa, emoji za vitu ambavyo vinang'aa kwenye picha za HamisaMobetto. Lakini pia moja kati ya ndoto za HamisaMobetto ilikuwa ni kuelekea nchini Marekani kwa ajili pia kuwa sehemu ya watu ambao watakuwa wameenda kutalii kwa namna fulani hivi, mapumziko fulani hivi, japo kimuuliza moja kati ya kazi ambazo anazifanya inaweza ikawa ni ngumu sana kuweza kukupa kazi moja ambayo imesimama, lakini tayari tunajua kwamba RickRoss ameshapata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti ya mtandao wa Instagram wa HamisaMobetto na ameshamuomba pia iwapo kama atakuwa anatamani kwenda nchini Marekani basi afike pale. Moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS_BILLION maybe unaweza ukawa ufahamu, unalijua lile jumba la Coming to America 2 ambalo limeweza kutumika kwa ajili ya kuigiza ile filamu ya Coming to America, lakini pia unafahamu ile location ambayo Davido alionekana akiwa ana perform wimbo wake, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kisegment cha Coming to America 2. Lile pia ni jumba ambalo linamilikiwa na RickRoss. So iwapo kama Hamisa Mobetto atakuwa ni sehemu ya watu ambao atapata fursa ya kuelekea nchini Marekani, na kwa ukaribu ambao anao na RickRoss, basi atakuwa ni sehemu ya watu ambao watakuwa ni sehemu ya watu ambao wamefika kwenye baadhi ya miliki ambazo RickRoss anazimiliki. Lakini pia kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba this time around sasa hivi HamisaMobetto amekuwa ni balozi wa moja kati ya matajiri ambao walishawahi kumlipa pesa nyingi sana Diamond Platnumz. Nazungumzia mmiliki wa kinywaji cha Beret, lakini pia ni sehemu mojawapo ya warembo ambao ameungana na matajiri ambao wanafanya vizuri duniani kote, akiwemo pia mwanamuziki RickRoss ambaye naye pia ni sehemu mojawapo ya official Beret ambassador duniani kote. Labda nikupitishe straight kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa HamisaMobetto, inaweza ikakuwa rahisi sana kuelewa baadhi ya posti ambazo ameshaziweka. Iko hivi: HamisaMobetto ameposti picha ambayo inamuonesha akiwa ameshikilia maua aina ya rose, maua fulani hivi mekundu ambayo najua karibia kila mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa kwenye mahusiano, basi haya maua huenda ni sehemu ya maua ambayo alishawahi kupelekewa. Iwapo kama hujawahi kupata nafasi ya kupelekewa maua ya sampo hii, I can say kwamba maybe sio sehemu ya maisha yako, lakini pia kwa walio wengi zaidi ambao wameshafikia haya maisha, basi ni sehemu mojawapo ya kitu cha kawaida kabisa kwa wapenzi kuweza kupeana. HamisaMobetto ameweza kutuwekea picha ambayo unaiona kwenye hii video ambayo inapita hapo, na mara baada ya kuweza kuiweka hiyo picha ambayo unaitazama mwana HAS_BILLION hakuamua kuishia hapo, pia aliweza kushare na sisi baadhi ya vitu ambavyo kwa upande wake yeye aliona hana budi kuweza kuviandika kwa ajili ya wana HAS_BILLION. Aliweza kwanza kutuwekea tag ambazo ukitazama ni tag mbili ambazo mimi naziona right now. Iwapo kama uzioni, basi ni tag mbili ambazo ameweza kuziweka hapa, na mara baada ya kuweza kuziweka hizi tag, nikaenda straight nikaona ni mdhamini wake Official Bele, lakini pia ni Zanzibar Yacht. Nilikwambia kuna yacht ambayo alionekana nayo siku mbili zilizopita, so ni yacht pia ambayo pia ameweza kuitagi. Nadhani pia ni kwa sababu ya wamiliki ambao wanaimiliki hiyo yacht ambao wanapatikana Zanzibar. Lakini pia akaisindikiza na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: to love and to be loved at Zanzibar Yacht, then at Official Bele. Na unaambiwa ndani ya masaa mawili tu tayari video ilikuwa imeshapata mashabiki zaidi ya 1019 ambao walijitokeza na kuweza kusema yo Hamisa, you are making it girl, go go. So ni moja kati ya watu ambao waliweza kujitokeza na kuweza pia kuandika hivyo. Lakini pia ukitazama hii picha vizuri, unaona hili ua pembezoni kuna chupa ya Bele, moja kati ya chupa ambazo pia Diamond Platnumz alishawahi kuzitumia sana na aliwahi pia kuweka kionjo cha Simba. Kama unakumbuka, moja kati ya teaser ambazo aliwahi kuziweka kwenye akaunti yake ya Instagram ilikuwa inaonyesha pia hizi picha zikiwa na chupa nyingi sana kama ambavyo unaweza ukawa unaona. Lakini pia nimepata time ya kuweza kusoma pia baadhi ya comment za watu ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kumpongeza, na HamisaMobetto amepata time ya kuweza kuwajibu pia wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuja hapa na kuachia comment zao. Of course, miongoni mwa watu ambao waliweza kujibiwa na HamisaMobetto ni mrembo Irene Po 001 kama ambavyo anatumia kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, naye pia alikuwa ni sehemu ya watu ambao waliweza kuja hapa. Na HamisaMobetto bila kusoma kwamba Irene aliandika nini, comment ya HamisaMobetto kama sehemu ya replies, yeye alisema hivi: Irene mama, na kuombea leo upate usingizi mzuri zaidi. Amen. Na akaachia pia emoji ya kucheka. So ni moja kati ya ishara kwamba comment ambayo alikuwa ameiweka Irene ilikuwa ni moja kati ya comment nzuri sana. Kuna wanaoitwa Fashion Press 19 nao pia walikuja hapa wakaweza kuachia comment zao, na HamisaMobetto aliweza kuziona, akaja akacheka kwa kufurahi na kisha akasema da DAH da bwana ni noma sana. So ni moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS_BILLION nimepata fursa ya kuweza kukutana navyo. Ningesema sina budi kushare na wewe ili nao pia uwe ni sehemu ya watu ambao wanapata hizi update. HamisaMobetto kutokea Zanzibar ameendeleza pia kuwa gumzo kwa mwana HAS_BILLION ambao amekuwa akimfuatilia kwa social media platform.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.